Narok, Samburu na Kajiado wameafiki kuendeleza utamaduni wa jamii hiyo kama njia mojawapo ya kukuza mila na desturi yao hususan miongoni mwa vijana. Viongozi hao waliohudhuria hafla ya kipekee ya Manyatta kwa mamia ya vijana eneo la Kilgoris pia wanapania kuwasilisha ombi kwenye Umoja wa Mataifa ili utamaduni wao uidhinishwe rasmi kuwa kivutio cha kipekee cha watalii nchini Kenya. Crispin Otieno alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Wanasema kwamba mwacha mila ni mtumwa, kwani hivi ndivyo hali imekuwa maeneo mbalimbali Transmara Magharibi, kaunti ya Narok. Katika hafla ya kipekee ya mamia ya vijana wa Manyatta kuingia rika la utu uzima. Msimu huu tofauti ukidhihirika na jinsi hafla kama hii huandaliwa. Tulitaka kujua mbona vyandarua vimetumika kama manyatta kinyume na ujenzi wa nyumba za matope kama ilivyo desturi. Lazarus Musikeri ni chifu wa Manyatta kutoka Masurura.
Wakati hilo mkua shule mkua hakuna wakati ya rika yetu. Wakati ya rika yetu mkua tunakaa hata mwezi 8 kwa manyata au mwaka moja. Lakini leo watoto tuko na watoto wasomi. Ile warani wote umeona hapa ni wasomi wote. Sasa tumekuwa tunasema sherehe tufufishe kwa wiki 3 tumemaliza.
Katika hafla kama hii, wazee ndio huchukua fursa ya kipekee ya kutoa mafunzo hapa kwa ukuzaji wa tamaduni na majukumu ya kijamii hupewa kipaumbele.
Ina umuhimu yake. Umuhimu ya kwanza ni heshima.
Kwa siku ya leo tumefurahia kwa utamaduni wa leo. Tumefurahia, tumefunzwa jinsi ya kukuza utamaduni wetu na mila yetu.
Tulitaka kujua wakati kama huu ni vyakula aina gani ambavyo vijana na wazee hupewa ndani ya Manyatta kwa wiki hizo tatu za sherehe hizi.
Kuna nyama, unajua ng'ombe inachinjwa na inatolewa nyama mingi. Kuna ngarbasha, kuna ngelemian na kuna engoriong, vitu kama hizo. Na ngejep sasa kwa kichwa ni ya wazee, sio ya vijana. Hizo zingine ni ya vijana.
Yote tisa, viongozi waliohudhuria hafla hii wakielezea mwanzo wa ushirikiano wa kipekee kama jamii kutoka kaunti ya Kajiado, Samburu na Narok.
Kwa hiyo haitakuwa Maasai kuweka mila ni kukataa kwenda shule. Hapana, shule na mila yetu na dini yetu itakuwa kitu kimoja, ndio tupate society ambayo iko kamilifu.
Na tunawaelekeza jamii yetu, jamii zetu za Kenya, tuweke mila ambayo inatuumiza kando, tushikilie ile ambayo inatujenga.
So we are going to sit as governors wa hii kaunti tatu. Hii mila yetu yenye inatembezwa town kuuzwauzwa na kila mtu, tuta restrict, itakuwa inauzwa na Wamasai peke yao, na hiyo tu ile mtu atakuwa anauza mila yetu tutaonya, kwa sababu hii mila iko na wenyewe, na ile watu wanakuja kutoka nje wanapenda hii mila, na hii mila haikutengenezwa leo, ilitengenezwa na wababu zetu na watu wa zamani wa Samburu, wa Maasai wote wa Kajiado na Narok. Na tunataka kuambia Wakenya wengine, tunataka mkuje mshuhudie mila yetu, lakini mwache kuiba mila yetu. Kila mtu ako na mila yake.
Kilele cha kufuzu kwa vijana wa Manyatta kinatarajiwa kufika siku ya Jumapili tarehe 16, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria, maelfu ya vijana wakivuka rika kuwa watu wazima katika jamii. Bila shaka ni jamii ambayo kwa miaka na mikaka inaendelea kujivunia utamaduni wao, ila licha ya sherehe ya leo kukamilika rasmi, vijana hawa wanazidi kuhimizwa kujivunia utamaduni huo, kando na kuendeleza elimu miongoni mwao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.